Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa sasa tunakuletea taarifa kuhusu bima ya afya ya jamii ama CHF au kwa Kiingereza Community Health Fund kufutwa. Na suala la bima hii kufutwa ni kutokana na mabadiliko ambayo yatatokea pale ambapo muswada wa bima ya afya kwa wote ambao kwa sasa huko bungeni utapitishwa. Na lengo kubwa la kufuta bima hii ni kwa ajili ya kufanya maboresho kutokana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba wale wanufaika wa bima hii ya CHF ama kwa sasa wengi wanaita ICHF au bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa ICHF. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii, tafadhali fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza hapo kwenye subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala mbalimbali, na makala zetu zinahusu afya peke yake, ni kwenye sekta ya afya kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Baadhi ya mabadiliko yatakayotokea endapo muswada wa bima ya afya kwa wote utapita, kwa maana utapitishwa bungeni, kwa sababu kwa sasa tayari umeshasomwa kwa mara ya kwanza na muswada huu uko kwenye mikono ya bunge. Kwa hivyo ile kamati inayohusika na masuala ya afya ya bunge itaanza kuuchambua huo muswada na kuusoma kwa mara ya pili. Kwa hivyo mojawapo ya mabadiliko ambayo yatatokea muswada huu ukishapitishwa ni kwamba CHF inakwenda kufutwa. Na hili limetamkwa kwenye mapendekezo hayo, mapendekezo yaliyopo kwenye muswada huo wa sheria, sehemu ile ya 8 ambayo inahusika na kufutwa kwa sheria na masharti ya mpito. Kwenye kifungu cha 39 kifungu kidogo cha kwanza kinasomeka: sheria ya mfuko wa afya ya jamii inafutwa. Kumbuka sheria hii ni ya mwaka 2001. Mtazamaji wetu, kufahamu zaidi kuhusu CHF, TIKA, endelea kuwa nasi. Hii TIKA ni kama mbadala wa CHF kwenye maeneo ya mijini. Nakukumbusha kusubscribe kwa ambaye bado hujafanya hivyo, tafadhali sana naomba usubscribe kwenye channel yetu hii ambayo imejikita kwenye makala za afya peke yake, lakini pia bonyeza alama ya kengele pembeni hapo ili upate notification pale ambapo tunaweka makala kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Mfuko wa afya ya jamii ulianzishwa mwaka 1996 kwa majaribio wilayani Igunga, kwa maana ya zile pilot studies zilifanyika mwaka 1996 wilayani Igunga katika mkoa wa Tabora, na sheria ya mfuko huu ilitungwa mwaka 2001. Baada ya majaribio kufanyika katika wilaya hiyo ya Igunga mkoani Tabora na kuonekana kwamba ni jambo ambalo ni jema kwa wakati ule, huu utaratibu ulikuwa scaled up kwenda ama ulikuzwa sasa kwenda kwenye wilaya nyingine na katika mikoa mingine yote nchini. CHF ilikuwa kwa ajili ya jamii za vijijini na gharama za uchangiaji zilikuwa zinatofautiana kulingana na sehemu au halmashauri. Sehemu nyingi gharama za kuchangia ilikuwa ni kati ya 10,000 mpaka 15,000 kwa familia moja kwa mwaka. Bima hii iliwasaidia wengi japo ilikumbwa na changamoto kadhaa. Miaka ya hivi karibuni mfuko huu uliboreshwa na kuitwa bima ya afya iliyoboreshwa ama ICHF, ama hiyo I ina stand for Improved CHF, Improved Community Health Fund. Kiwango cha kuchangia cha ICHF ni 30,000 ambayo ndiyo iliyopo mpaka sasa pamoja na maboresho hayo, lakini mfuko huu bado umekuwa na changamoto kwa wanachama wake. Kwa maeneo ya mijini, mbadala wa CHF ni TIKA ama kwa kirefu tiba kwa kadi, kwa sababu hii CHF ni kwa ajili ya maeneo yale ya vijijini, lakini kwa maeneo ya mijini na kwenye miji midogo wanatumia utaratibu huu wa TIKA ambayo ni tiba kwa kadi.
Kwa hivyo moja ya mapendekezo yaliyopo kwenye muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote wa mwaka 2022 ambao tayari umesomwa bungeni kwa mara ya kwanza ni kuifuta bima hii ama mfuko huu wa CHF na kuja na utaratibu mzuri zaidi wa wananchi kupata bima ya uhakika zaidi ambayo itakuwa kwenye utaratibu huu wa bima ya afya kwa wote. Muswada huu tayari umesomwa bungeni kama ambavyo nimekwisha kusema kwa mara ya kwanza, na kwa wale ambao labda wangehitaji kuupata muswada huu ili waupitie, waangalie nini ambacho kipo kule ndani, kwa sababu kumekuwa na mijadala mingi kwenye mitandao na mahali kwingine kuhusu muswada huu wa bima ya afya kwa wote. Tafadhali tuandikie email yako sehemu ya comment hapo chini, tuandikie email yako na sisi tutakutumia nakala ya muswada huu ili na wewe upate kuusoma na kuangalia nini ambacho kinapendekezwa, badala labda ya kuangalia tu vifungu vichache vichache ambavyo wengi wanarusha kwenye mitandao na kuvijadili either positively ama negatively. Ni vizuri ukapata nakala hii ili ukawa nayo mwenyewe ukasoma mwenyewe vifungu hivi. Na sisi kama PDK Generation tutakuwa tunaendelea kukuletea baadhi ya vifungu ambavyo vimependekezwa kwenye muswada huu, vile ambavyo ni vya muhimu sana tutakuwa tunaviweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Asante sana kwa kusikiliza. Usisahau kulike na kucomment pale unapokuwa na dukuduku lolote ama swali lolote kuhusu makala hii ambayo tumeiweka kwenye channel yetu ya PDK Generation, pamoja na makala nyingine nyingi ambazo tayari ziko kwenye channel yetu ya PDK Generation. Tafadhali sikiliza na tuandikie comment pale chini. Asante sana, mpaka wakati mwingine.